Vazi bora, vazi bora. Na naposema vazi, maana ni utakatifu. Hivi mnajua kwamba kanisa ni bibi harusi na bwana harusi ni Yesu Kristo? Sasa kanisa lisipokuwa na vazi zuri ambalo ni utakatifu, hakuna mtu ataweza kumwona Bwana. Sasa unapokuwa unarejea, Biblia inasema kwamba akavalishwa vazi bora. Kama una jirani muulize, vazi lako ni bora au limechakaa? Najua hawezi kukujibu. Najua hawezi kukujibu. Maana kuna wengine na mavazi yamechakaa. Vazi sio bora. Lakini ukirudi kwa Bwana, Bwana atakuvalisha vazi bora, atakufanya utakuwa mtakatifu. Maana Biblia inasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, na kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu. Unaposoma ile Petro wa kwanza ile sura ya kwanza 15-16, mtakuwa watakatifu. Hilo ndilo vazi bora. Bila hilo vazi huwezi kuiona mbingu. Bila vazi la utakatifu mbingu utaisikia tu, hata kama ulikuwa kanisani, hata kama ulikuwa unahubiri. Bila hilo vazi la utakatifu huwezi kuiona mbingu. Akija bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo, je, vazi ulilovaa litakuruhusu kumwona bwana harusi? Au ndio utaanza kukimbia utafute vazi zuri ili uvae? Ngoja nikwambie, ikatokea tu ghafla, sikia hodi, alafu ile unatoka tu kwa mbali unaona ni mheshimiwa rais anakuja nyumbani kwako. Alafu sebuleni kwako wewe mwenyewe unajua pengine kuna mabeseni yako hapo, kuna vyombo vichafu viko hapo. Cha kwanza utatoka kwenda kumfungulia au utafanyaje? Hebu tujibu tu kwenye uhalisia. Utaanza kufanya usafi. Kwa nini? Aliyekuja ni mheshimiwa, au amekukuta katika hali ambayo hauko vizuri, sio msafi. Labda watoto wamekula wale wamemwaga mwaga, sema Mungu wangu leo inakuwaje? Unaanza kuhangaika kufanya usafi. Mfano huo niliotoa kwa jinsi ya kimwili, Yesu siku moja atakuja kwa ghafla sana, atakukuta una vazi gani umevaa, atakukuta una hali gani. Ni heri mtu yule anayejiandaa vazi lake ni safi, ili saa yoyote Bwana akija ana uwezo kuenda kumlaki Bwana. Uwe na vazi njema, mtu wa Mungu, uvae vazi njema, maana Bwana anakuja saa yoyote. Anakuja Yesu, anakuja Masihi. Una vazi gani umevaa? Heri mtu yule aliyesafisha vazi lake, ili saa yote bwana harusi atakapokuja ana uwezo wa kukimbia akaenda akamlaki akamuwao. Maana bwana harusi yuaja, lazima tufue vazi letu, lazima tuwe watakatifu, maana hili ndilo vazi. Mwana mpotevu aliporejea kwa baba yake, baba yake akasema, hebu mvikeni vazi bora ili afae, awe na sifa ya kuingia kwenye karamu ambayo ninaenda kuiandaa sasa nyingi, ili na yeye afurahi pamoja na sisi. Kanisa lazima tutambue vazi lako likoje, likoje vazi lako. Huyu aliyekuwa amepotea, ametapanya mali zake kwa uasherati, aliporejea kwa baba yake, kwanza akaadhimia moyoni mwake akasema, mimi nakufa njaa, lakini kwa baba yangu wanakula tena wanasaza. Mimi nimeadhimia moyoni mwangu, bora nirejee kwa baba yangu, hata kama atanifukuza, angalau nimwombe tu nifanye kuwa miongoni mwa wafanyakazi wake, kikubwa tu niwepo kwa baba yangu. Adhimia leo kurejea kwa Bwana wako ili ukavikwe vazi bora. Bila vazi bora huwezi kumwona Mungu. Kwa nini yale maandalizi ambayo tunafanya ya kidunia tusijiandae kwa ajili ya bwana harusi Yesu Kristo aliye hai? Huenda akawa uko hapa lakini ulishatengana na Mungu, ulishatengana na hauna vazi bora.
Sasa tafsiri ya kiroho maanake anaposema avalishwe pete kidoleni, maanake mtu huyo ni mali ya Kristo, sio mali ya shetani. Mapepo yanapoangalia, yanapoona pete, yanaona kwamba mtu huyo amekwisha kuolewa na Yesu Kristo. Kanisa ni bibi harusi na bwana harusi ni Yesu Kristo. Unapokuwa umevikwa pete, maanake ni kwamba unamilikiwa na Yesu. Wewe unamilikiwa na nani? Ni kweli Yesu bado anakumiliki au shetani anakumiliki? Kwa sababu anayemilikiwa na Yesu Kristo hafanyi mambo ya kishetani. Ukikuta unafanya mambo ya kishetani, maana unamilikiwa na shetani. Kwa hiyo kuvikwa pete maana yake ni kuonyesha kwamba unamilikiwa na Yesu. Kwenye mabano akasema wewe ni mali ya Yesu.